Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa wa ba'd. Ndugu zangu, mawaidha ya Mtume yametolewa hapa, lakini sahibul maqam amesema tumuunge mkono msemaji katika mawaidha yake ya kumsifu Mtume na Qur'ani kama mlivyosikia. Kwa hiyo na sisi twapita hapo hapo kwenye Qur'ani, kwa sababu japo tuongeza huko kwingine kwa wapenzi wa Mtume kidogo tu, kama wakati shekhe mwenyewe atatoa kwamba hapo basi patosha, tutaweza kunyamaza. Lakini sallallahu Muhammad, ni kawaida hii, tukipanda sisi huwa watu wanafurahi, wanacheka, kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa Mtume, si mwenye kununa mbele ya Mtume Muhammad. Kwanza kununa ni haramu. Mtume mali yake ni pepo, pepo ni mali yake, na peponi hakuna anenuna hata mmoja. Sallallahu Muhammad. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotukusanya hapa, kwani Sheikh Hussein Mahmud mwanawe Sheikh Nuruddin, mjukuu wake huyu tulionaye Sheikh Mahmud, wote hawa kwani wameyatoa wapi haya? Swali wa Mtume, wameyatoa kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtume wake ndio wa kwanza kukusanya watu kwa ajili ya huyu mtume, na ndio utukufu wake mtume, kwamba yeye jambo lake laanzwa na Mungu, halianzwi na yoyote. Kama unauliza sijui haya kayaanza nani, watapata tabu. Subhanahu wa ta'ala, katika sifa ya Mtume Muhammad aliyepata yeye Mtume Muhammad, ile sifa kaipata yeye kwamba yeye taarifa yake imetolewa na Mwenyezi Mungu. Pale Mwenyezi Mungu alipokusanya wale mitume, roho za mitume, sio mitume, roho zao katika ile alami la arwahi walikutana katika baraza lile, kwa sababu tauhidi ya Mungu yatakapoletwa hapa duniani, watakayoleta ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na mitume hawa wa Mungu hawa ndio watakao kuja tangaza tauhidi ya Mungu sallallahu Muhammad. Lakini hawaji kutangaza tauhidi ya Mungu mpaka waje wamtangaze Mtume Muhammad, waje wamnusuru Mtume Muhammad, wale mitume waje wamnusuru Mtume Muhammad, mabaraza yao yatangaze Muhammad, iende pamoja na tauhidi yake ya hao mitume yote kuanzia pale mpaka kwa Mtume Muhammad. Walikusanywa hapa sallallahu Mtume. Hapa aya yasema hivi sallallahu Muhammad, maana mwenzangu kapita kiaya, mimi nsiende kiwaziwazi hivi, itaonekana kidogo maneno yangu kama ya kidarueshi hivi, lakini ni maneno kapita huyu bwana kiQur'an, nami nianzie hapo hapo, twagonga hapo hapo. Sallallahu Mtume. Allah anasema, kumbusha Muhammad, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min alkitab wal hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi watansurunahu. Akaongeza Mungu katika tawkidi yake akisema, aqrattum bima akhadha alayya isri, mmelichukua agizo. Asema, atangaza Muhammad, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, alipochukua Mwenyezi Mungu agano na mitume, roho za mitume zimekusanywa, akamwambia lama ataitukum min alkitab, muda nitakapokupeni kila mtume kitabu chake, wal hikma, chenye hikma ya utume wake, thumma Jaakum rasulun, kisha atakujieni Mtume Muhammad, musaddiqun lima ma'akum, atakayesadikisha na ummati wake vitabu vyenu na utume wake. Maana utukufu wa Mtume Muhammad na ummati wake ni kwamba sisi ndiyo tunaosadikisha mitume wale kwamba wamekuja tangaza ya utauhidi ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtamwamini na mtamnusuru, mmekubali agizo. Aqradtum ma alayya isri, mmekubali agizo hili. Qalu aqranna, mitume sema ikasema tumekubali kwenda kumtangaza kwanza Mtume Muhammad. Huu ni mkutano mkubwa sana ulikutana hawa watu. Sala wa mtume. Wanaagizwa hivi. Huu ndio mkutano kwamba haikuja tauhidi yoyote aliyokuja nayo Musa au Adam au Ibrahim au nini. Utumishi umetoka hapa sasa, ndio wanakuja kutangaza. Lakini wakitangaza lazima Mtume Muhammad mabaraza yao wamtaje Mtume Muhammad, wamtangaze Mtume. Hii ni 81 Al-Imran. Tunataja kwa namba hivi kwa sababu leo tuna vyombo tukirusha na wenzetu wasome hivi vipande hivi. Tunaonwa sasa hivi, kile unachofanya kitu sasa hivi unamulikwa, unaonwa. Sasa 81 hiyo ndiyo iliyoanzisha kikao cha Mtume Muhammad. Hiki mnachokiona kinatoka kule. 81 hii imesema hivi, halafu 82 Mtume ikatoa tahadhari, tahadhari ya watu watakaokataa vikao hivi, kwa sababu ndio malezi ya Uislamu. Hivi vikao ndio malezi ya Uislamu. Mungu akasema tena, faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Inna lillahi, kwa sababu faman tawalla ba'da dhalika, atakaokataa mkutano wa Mtume Muhammad, mkimuona ajitengatenga halafu anafutuka futuka, analeta matatizo tatizo, mkimuona huyu faulaika humul fasiqun, hao ndio mafasiki duniani. Mafasiki ni watu waliokunjukia na kupituka mipaka ya Mwenyezi Mungu, wameitwa faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Na ndiyo imepitishwa pale Tanga baadhi ya misikiti, akiingia mtu anayepinga mikutano hii, hata asome Taurati na Injili na Zaburi na Qur'an kamaliza, hawaswalishi. Kwa sababu nini? Amesema Mungu, faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiquna. 82 hiyo. Sala wa Mtume. Hali hii, sala wa Mtume, hii ndiyo sifa kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hivi mwatuona mashehe wetu hawa, nyayo za wazee wao hawataki kuziacha. Hawa wana upeo leo wa kufungua mabiashara makubwa Kariakoo. Kuna walio Kariakoo leo mabiashara yao, maana hawataki kuacha kwa ajili ya hili, lakini wao wameacha vitu vyote, hawana biashara yote ila Mtume Muhammad. Utawaona Uganda, utawaona Kenya, utawaona Msumbiji. Hapa Tanzania ndio kabisa sasa malezi yote yote yako kwa watu hawa kidini. Mungu atujalie kheri. Lakini kuna mambo ambayo yamepita kwa ahbabi Rasulillahi, wa kwanza kabisa walio karibu na Mtume, wa kwanza ni yule Ali al-Usta ambao anajulikana kwa Zainul Abidin. Huyu Zainul Abidin huyu ndiyo yeye alikuwa katika ule mji wake akikaa, imetokea makubwa sana, ni mtoa sadaka wa hali ya juu, msaidizi mkubwa. Anafanyaje huyu? Anangojea watu wakilala, anabeba pishi tano za mchele, anakuja kuwekea mlangoni na dengu ile na maharage. Haikujulikana anayetoa michele ile, Nani? Kwa miaka 40 mpaka alipotoweka ulimwenguni, ndio kaida ile ikaondoka. Huyu ndiye ndio kamsifu Mtume, ala khabiran anni uhaila mawa bi anni bihi fani ila yaumi akifa ala uhaila mawaddati bi anni bihi fani ila yaumi akifani ara hubbahu wa rushdi wa millati wa ta'adadu ma qadiha fi al-husni a'yani. Akitoa habari huyu, ala, hii ni lamu lilkhabaria, ala ikhbir anni, jua na kuzindukana, toa habari inayotokana na mimi Zainul Abidin. Uhaila mawada, uhaila mawaddati, uwape wa ahli ya wenye kumpenda Mtume Muhammad, au ahli ya wenye kuibukiwa mawaddati, wanaonipenda, uhaila mawadda, wanaompenda Mtume Muhammad. Bianni, kwamba kwangu, kwa haka yangu mimi, fani, nimempenda Mtume. Fani sio ya kutoweka hapa, fani ni ya mahaba ya Mtume, yanakutoa mpaka katika ule mwanadamu, ukawa wanacheza kushoto kulia, wengine wanaanguka, wengine hivi, wengine hivi. Hata hapa nimeona mwingine ataka kuanguka, nikasoma kadua kidogo, maana dua za kuzuia kidogo, nikasoma dua kidogo. Sallallahu Mtume. Fani, nimempenda Mtume ila yaumi akfani. Akaulizwa ampenda Mtume mpaka lini? Ila yaumi alkifani, mpaka siku ya kutiwa kwenye sanda. Pia natiwa kwenye sanda, nafungwa kama pipi, bado nampenda Mtume Muhammad. Ara, nimeona mimi hubbahu, mapenzi ya kumpenda Mtume, dini ndiyo dini yangu, wa millati, na ndio mwenendo wangu, wataadadu ma qad haza, na hisabu yale yaliyokusanywa na Mtume katika mazuri, fil husni, katika uzuri, ayani nimeshindwa. Ara hubbahu dini wa rushdi wa millati wa ta'adadu ma qadiha za fil husni ayani. Huyo ndio mtume wetu Muhammad. Wamemsifu dhul albabi, wenye akili. Huyu Zainul Abidin yeye ni nani? Mtoto wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Inna lillahi, alhamdulillah. Naona wale wa duniani waona kuna wapenzi wa mtume wanatoa noti zao zinakuja, raha kweli kweli, sallallahu mtume, raha kweli kweli, sallallahu mtume, sallallahu Muhammad. Ndugu zangu, ni jambo letu hili limependezwa kwa watu wenye akili wote wamekwenda na Mtume Muhammad. Mwingine naye akaja, mwenzangu hapa ametoa aya ile ya mtume iliyokuwa imemsifu mtume mpaka kafikia mwisho, lakini Ahlu Shadhili wakaleta kipande kile pale kwamba kipande hiki hapa lazima kiimbiwe kuimba. Pale aliposema watamfuata Adam, Adam asema mimi hapana, na tatizo peponi limempata.
Nendeni kwa Nuhu. Nuhu asema hapana, mimi nina tatizo nililopata kwa watu wangu. Nilimwambia Mungu, naam rabbi la tadhar ala ardhi min alkafirina dayya, usiache chochote, wafe wote, wamekupinga, wamenipinga, wameniadhibu, uwa wote. Maji yakashuka kutoka kule mbinguni na chini yakabibika, yakakutana maji, hakukubaki kitu. Swali wa Mtume. Haya, kwa nini wakataa? Maji yale yalimuua tumbili, yamemuua nyani, yamemuua ngegere, nguchiru pia amekufa. Mazingira yamegeuka. Leo wanyama hawa watakwenda kwa Mungu wamuulize, Nuhu umempeleka kwa wao wale, sisi nasi katulia nini? Toka! Nendeni mbele. Swali wa Mtume, watakwenda mbele. Na muunga mkono katika ile aya, zile mambo yake alimalizia, maanake umuunge mkono mwenzako katika jambo ile. Naam, haya nendeni huko kwa Ibrahim. Ibrahim naye aseme mimi nimesema uongo. Swali wa Mtume. Kenda hivyo ikenda. Swali wa Mtume. Mara itafika kwa Musa. Musa naye asema nilimpiga gumi mtu mmoja akaanguka. Watu walioua wote leo wanahukumiwa. Nendeni kwa Isa. Isa naye aseme mimi niliabudiwa, mimi ni Mungu, tena watu wangu wakavaa mapande ya miti kwenye shingo hapa, wamekufa nayo, leo nitaulizwa. Nendeni kwa Muhammad. Atamwendea Muhammad. Narudi kwa mwenzangu asema analaha, analaha, habari hiyo ni yangu. Ndio huyu bwana naye akaimba. Hao watu wa Shadhili kasida zao zitieni, zina kumbukumbu. Ya qailan rabbi da'autuka fayujabu min rabbi samawati nida nida ya qail rabbi Allahumma salli fayujabu min rabbi sama fi ishfa pelekesha في خلقنا اشفع يا محمد إننا بالحق لم نخلف لأمرك موعدا، بالحق لم نخلف لأمرك موعدا. Mpelekee mwenyewe hela zake, peleka kwa shehe hizi hela. Haya hayakupatikana ila katika nyumba ile pale. Sala wa Mtume. Mungu atujalie. Hizi nyekundu sijui ataniachia, lakini mpelekee pia, kampe mwenyewe. Sala Muhammad, sala wa Mtume Muhammad. Na hii nayo mpe shekhe, mpe shekhe, mpe.
Salatan wa salaman ya'ti qailuhuma yawmal qiyamah ghayru khaib. Sallallahu
Sala Muhammad.
salawatullahi. Lakini Msumbiji huyo.
Haya, mpelekee hizi hela shekhe, we mpe yeye tu hizo, mpe yeye arundike pale, rundikeni ziwe nyingi pale. Yule mwenzetu wa Kenya akasema tuchangie. Mimi sasa nachangia kwa haya nilionayo. Mimi hilo ndio shamba langu, sasa nachangia. Sala Mtume. Ya qailan rabbi da'utuka fayujabu min rabbi samawati nidai في خلقنا اشفع يا محمد إننا قنا اشفع يا محمد بالحق لم نخلف لأمرك ما بالحق لم نخلف لأمرك ما. Mpelekee Shekhe. Ya qaila, msemaji mkuu, siku ambao hakuna msemaji. Adamu kakataa kutushufaia, Nuhu kakataa kutushufaia, Ibrahimu naye hivyo hivyo, Isa ndio kakimbia kabisa, Musa kaua, afuatwe Muhammadi. Ndio hapa wanasema ya qaila, msemaji mkuu, siku ambaye hakuna mzungumzaji wa Mungu ila wewe, utasema wa Muhammadi. Utasemaje? Naam rabbi da'autuka ummati, Mungu nakuomba ummati wangu natekea. Fayujabu min rabbi samawati nida, atajibiwa mnada kutoka kwa Bwana wa mbingu saba, utatoka mnada. Fi khalqina, kwa viumbe wetu, ishfa ya Muhammad, omba Muhammad upewe, bilhaqi, kwa haki, lam nukhlif li amrika, halitapingwa neno lako wewe, toka inaumbwa mbingu na ardhi, wewe ndiyo shafaati umma. Mauida, kwani nikiaga Bwana, wewe ndiyo shafaati umma. Mwantizama, ndio huyu sallallahu mtume, ndio huyu mbwanga huyu sallallahu Mtume Muhammad. Peleka huko huko hela bwana, hizo hela yangu atachangia mchango aliosema yule mtu wa Kenya. Peleka hizo hela huko. Ukiwa na kashamba kako basi watoa sadaka kale kale. We udarueshi, huna cha kutoa sadaka we, kashamba kangu ni haka haka. Sallallahu Mtume, maona natoa mchango wangu. Kwa hiyo na wewe ukipata huko kwenye biashara yako ya dagaa utupatie mchango wetu wa zawia. Sallallahu Mtume Muhammad. Mungu atujalie kheri inshallah. Maneno yetu huwa ni mazuri yakitaja Mtume, kila mmoja anafurahi. Utakujaona hapa anapoteza muda mkubwa, lakini inshallah naona tumefurahi kidogo. Na mnamsifu yule ndugu yangu aliyotangulia, yeye katutolea zile foundation za Mtume Muhammad, na ile ndio inayosadikisha mambo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anaulizwa ma khulqu nabi, anaulizwa tabia ya Mtume, akajibu Aisha asema khuluquhul Qur'an, tabia yake Mtume ni Qur'ani. Yule kaanzia kule kule, lakini mimi nami nilikuwa namalizia yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ijulikane mmekaa hapa kwa ajili ya hii sadaka ya mchango wangu uingie kule. Ninginyamaze singetoka hii, nikizidisha zitakuwa nyingi kidogo, lakini wakati hautoshi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. هز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. فلم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية.